Ajira nafikiri kwa sababu nilikuwa najaribu kulashi ili kwamba nisitumie muda mwingi sana, tulikuwa tumeshaweka hapo ajira, lakini nitazungumza tu ajira kwa maana zile za moja kwa moja ziko zaidi ya not milioni 31,000 na ushee hivi ambao ni direct, kulikuwa na watu wanafanya kazi. Kwa kuna sehemu zingine ambao wameshafikia almost wanamaliza, wameshaanza kupunguza watu, lakini kuna indirect zaidi ya 150,000, kwa sababu unajua pale kuna subcontractors, kuna suppliers mbalimbali zaidi ya 2,000 nafikiri na 478 wanafanya kazi na supplier wengi tu zaidi ya karibia 1,500. Kwa hao wote wameajiri watu, na hawa watu wote hawa wanapata pesa na wanalipa kodi. Kwa maana ya ajira, kuna zile ajira za kwa maana huu ni wakati wa ujenzi, lakini tunaamini kwamba wakati wa operation tutakuwa na ajira nyingi sana ambazo zitachochewa. Kuna viwanda vitafunguliwa. Kwa nazungumzia pale wenzetu wa kuna EPZ moja hapo inajengwa just opposite na Kwala marshalling yetu pale, wataleta viwanda zaidi ya 200. Lakini tunajua kama kuna viwanda vingi tu ambao sasa hivi wenzetu wa uwekezaji TIC along the corridor, na kuna EPZ nyingine inakuja maeneo hayo hayo ya pwani. Kwa tunaamini kwamba viwanda, ujio wa hii kitu itafanya viwanda vingi viweze kuzalisha, lakini vile vile tunaamini kwamba entrepreneurship ndani ya nchi itaongezeka sana kutokana na gharama zake zinakuwa chini, lakini vile vile mtu unaweza uka access zaidi kwenda kirahisi zaidi kwenda Mwanza, kwenda Kigoma, hata kwenda nje ya nchi. Kwa tunaamini kwamba Watanzania vijana wengi sana watachangamkia hii fursa. Hizo ni ajira zote na uwezo ukaziconfigure kiurahisi, lakini impact ya reli ni kubwa sana kwenye agriculture. Tunazungumzia kilimo cha biashara, haiwezekani bila ya kuwa na transport logistic ambayo ina move vitu kiharaka, kwa haraka zaidi na kwa wingi. Kwa hivyo vitu vyote vile kuongeza efficiency ya bandari yetu maana yake ni kustimulate mazingira ya kufanya biashara. Kwa hizo zita create ajira, lakini kuna ajira ambayo nimezungumza za moja kwa moja. Kuna okay, miradi mingi inaanza vizuri. Yeah. It's true kwamba miradi, sina mfano wa mradi ambao umeanza vizuri ukaharibika, lakini it's true ulichozungumza kwa maana ya concept kwamba miradi isipokuwa na continuation obvious itaharibika. Wajenzi wakishapewa pesa watamaliza kujenga. Si business, lazima wamalize. Na bahati nzuri kwamba pesa zao wanapata mpaka wanapoenda kumaliza. Kwa watamaliza, watahandle over kwenu. Sasa hivi hapa tunaangalia kuna station nzuri sana. Unanisikia? Yeah. Hapo napoangalia hapa tuna station, jengo la station kubwa na ni nzuri. Vyoo first class. Lakini tusipoweza kulimaintain hili jengo, utashangaa ndani ya miezi 6 patakuwa huwezi kutamani hata kuingia hapa. Kwa culture ya kumaintain lazima iwepo. Sasa kumaintain inahitaji utaalamu, engineers, technicians na watu mbalimbali. Kwa hiyo kama taasisi, kwanza tuna maengineer wengi wa kutosha na tunaongeza wengine. Kuna wengine ambao wamehusika kwenye kudesign kuna wengine ambao wamehusika kwenye kudesign hili jengo mwanzo mpaka kumaliza ujenzi. Kwa hiyo kwa maana nyingine wanaweza kwa maintain kirahisi sana. Lakini vile vile kuna baadhi ya shughuli ambazo tuta outsource. Ndio maana ya kuhusisha private sector. Private sector hata hili jengo tumejenga kubwa kwa sababu kule juu kuna restaurant kama mbili kule juu.
Ambao nafikiri zimeshachukuliwa tayari. Pale maduka pale chini unapoangalia yote yalishachukuliwa. Kule chini kule tutakuwa na benki kule, kuna ambazo kuna hall za benki zilishachukuliwa kwa. Nafikiri asilimia karibu 97 ya jengo lote ilishachukuliwa. Private sector kuinvolve. Kwa hiyo tumejiandaa vya kutosha sisi kama taasisi, lakini kwa kushirikiana vivyo na private sector, kwa sababu unless una linki na maisha ya watu ya kawaida huwezi ukapata kitu kizuri. Hapo kuwepo na wafanyabiashara wanafanya biashara zao, maana yake tutaweza ku maintain. Unahitaji pesa ku maintain. Na actually hiyo ndio tofauti kubwa ambayo tumekuwa nayo kwa maana ya model tulionayo, kwamba tumebadilisha katika reli yetu ya zamani. Tulichokifunza ni kwamba tulichojifunza, reli kuu inatoka kwenye raw material kuja bandarini. Reli ya sasa hivi tumejifunza kwamba tunataka society reli iende kwa watu au watu waje kwenye reli. Kwa hapa tutakuwa na uwezo wa kukuta zaidi bila hata kusema kwamba wanataka kusafiri. Wengine wanakuja kufanya transaction za biashara, wengine wanakuja tu kupata kahawa, wengine mazungumzo tu, wanaweza kukaa kwenye jengo hili. Wenzetu kule majengo ni makubwa zaidi pengine kuliko hata hili. Lengo ni kwamba tunataka TRC, whether kuna treni inatembea au haitembei, tunatengeneza pesa. Kwa maana nyingine ni kwamba kama tukifikia sehemu kwamba real estate ikaweza kutuingizia operation costs zetu, mishahara nini, tukalipana bila kutegemea mzigo, that's how you make sustainable. Kwa nazungumza swala la sustainability. Ku maintain ni pesa, na pesa lazima msitengeneze, lazima mtafute avenue mbalimbali za kutengeneza pesa muweze ku maintain reli. Nafikiri na imani kabisa kwa vitu ambavyo tumejitahidi kudesign reli aina ya reli tulionayo, itakuwa shame kama tutashindwa kuimaintain. Au vijana ambao tunao ambao wengi unakuta ni miaka 27, 30, 35, ni most of vijana wengi, hata wengine wakurugenzi ni watu ambao wana lifeline almost zaidi ya miaka 25, 30 wengine ya kufanya kazi kwenye hii taasisi. Tuna imani kwamba tutawaacha pazuri. Wengine ni wakongwe kidogo, na tupo wakongwe ambao baada ya muda kuna kustaafu, si ndio jamani? Lakini tunaacha wakina nani huko nyuma? Yes. Karibu. Bila hata kusema kwamba wanataka kusafiri. Wengine wanakuja kufanya transaction za biashara, wengine wanakuja tu kupata kahawa, wengine mazungumzo tu, wanaweza kukaa kwenye jengo hili. Wenzetu kule majengo ni makubwa zaidi pengine kuliko hata hili. Lengo ni kwamba tunataka TRC, whether kuna treni inatembea au haitembei, tunatengeneza pesa. Kwa maana nyingine ni kwamba kama tukifikia sehemu kwamba real estate ikaweza kutuingizia operation costs zetu, mishahara nini, tukalipana bila kutegemea mzigo, that's how you make sustainable. Kwa nazungumza swala la sustainability. Ku maintain ni pesa.